Mfumo wa ugatuzi kwa Kiingereza pia huitwa devolution. Katika mfumo huu, mamlaka ya serikali kuu katika uongozi, usimamizi na utumiaji wa rasilimali za nchi hupunguzwa. Kiasi fulani cha mamlaka hutwaliwa na maeneo ya ugatuzi. Na Wakenya walipopata katiba mpya waliidhinisha mfumo huu wa ugatuzi, na suala hili halikuzingatiwa katika katiba ya awali ambapo mamlaka yote yalikuwa mikononi mwa serikali. Kutokana na upana na wingi wa maeneo, iliwia vigumu serikali kuu kuhakikisha kwamba kulikuwa na usawa wa kimaendeleo katika kila sehemu nchini. Kwa mujibu wa katiba mpya, serikali kuu haina budi kuyasaidia maeneo yote ya ugatuzi ili yaweze kujinyanyua kiuchumi na kuboresha hali za maisha za wakazi wake. Vilevile ni jukumu la kila eneo la ugatuzi kuweka mikakati madhubuti ili kuchunguza na kubainisha rasilimali zote katika maeneo husika. Hili litasaidia kufumba rasilimali ambazo zinaweza kuchangia katika ustawishaji wa maeneo haya. Maeneo haya pia yanatakiwa kutafuta mbinu zitakazofanikisha uzalishaji na utumiaji wa rasilimali hizi kwa njia endelevu. Mojawapo ya mbinu hizi ni uongezaji thamani katika rasilimali yoyote inayozalisha kwenye eneo mahususi. Maeneo mengi ya ugatuzi nchini humu yanategemea kilimo cha ufugaji kama muhimili wa uchumi. Licha kilimo hiki hakijawahi kupigiwa darubini vizuri kwa lengo la kukiimarisha ili kiwanufaishe wenyeji kikamilifu. Aghalabu wafugaji wengi huandama mbinu za jadi za ufugaji ambazo haziwahakikishii ongezeko la mapato. Isitoshe, wafugaji hawa wanakabiliwa na tatizo katika soko la mifugo ambapo wengi hupujwa na matapeli. Pamoja na haya, baadhi ya wakazi huuza mifugo nje ya nchi wakiwa wazima wazima bila kuwazia matokeo ya kitendo hiki. Si ajabu kuona ng'ombe, ngamia, mbuzi na kondoo wakipakiwa kwenye malori na kusafirishwa nje ya nchi. Ukweli ni kwamba jambo hili ni hatari sana, si kwa uchumi wa maeneo husika tu, bali pia kwa Kenya kwa jumla. Hii ni kwa kuwa walionunua mifugo wazima wazima wanaweza kuhiari kutowachinja na badala yake kuwatumia kama mbegu, kwani baada ya muda huenda wanaonunua mifugo kujitosheleza na kukosa kununua mifugo wengine. Hali ikiwa hivyo, maeneo yaliyotegemea soko hili huenda yakalipoteza taratibu, na bila shaka kupoteza na tija inayotokana na soko lenyewe. Ili kuthibitisha hali hii, itakuwa bora ikiwa viwanda vya kuchinjia mifugo na kupakia nyama vitajengwa katika maeneo haya ya ugatuzi. Hili litawezesha wakazi kuuza nyama badala ya kuuza mifugo wazima wazima. Fauka ya hayo, maeneo haya yatajikinga dhidi ya kupoteza bidhaa zinazotokana na mifugo. Hizi ni kama vile ngozi, kwato na pembe ambazo bila shaka zina natija kuu. Ngozi kwa mfano ni bidhaa muhimu sana katika sekta ya utengenezaji wa mavazi na mifuko. Viwanda vinavyotumia ngozi kama malighafi vikijengwa katika maeneo haya, wakazi wake watanufaika sihaba. Mathalani, viwanda vya kutengenezea viatu, mishipi, mifuko na nguo vikianzishwa, wawekezaji watalazimika kuanzisha viwanda vingine tegemezi.
Kadhalika, ni dhahiri kwamba bidhaa zinazotokana na ngozi huhitaji kutiwa nakshi, na hivyo kuanzishwa kwa viwanda hivi basi kutazua haja ya kuanzishwa kwa viwanda vingine vya kutengeneza rangi pamoja na maduka ya kuuza bidhaa zenyewe. Isitoshe, kodi ya kugandisha bidhaa hizi itahitajika, hivyo kusababisha haja ya kuanzishwa kiwanda cha gundi. Na matokeo ya shughuli hizi zote ni kuzalishwa kwa nafasi anuwai za. Matokeo ya shughuli hizi zote ni kuzalishwa kwa nafasi anuwai za kazi kwa wakazi. Hili litakuwa na matokeo zaidi chanya, hususan kwa vijana. Badala ya vijana hawa kushiriki ulevi na burudani ambazo zinahatarisha maisha yao, hivyo wataweza kujitafutia riziki katika viwanda hivi. Juu ya hayo, mfumo wa ugatuzi utawezesha maeneo husika kuongeza dhamani, utoaji wa huduma za jamii na kuitawala kulingana na mahitaji ya maeneo haya. Ni muhimu hata hivyo kuzingatia kwamba kila eneo la ugatuzi lina upekee wake na navyo vipaumbele hutofautiana kulingana na maeneo, na yale ambayo yatasisitiza usalama, mengine ujenzi na uimarishaji wa miundo msingi kama vile barabara, vituo vya afya na hata taasisi za elimu. La muhimu ni wakazi wa maeneo husika kubainisha ni lipi litatekelezwa kwanza. Kumbuka, kinga na kinga ndipo moto uwakapo. Hivyo kufanikiwa kwa mfumo wa ugatuzi utategemea juhudi za kila mkazi wa eneo husika, na ni muhimu kila mkazi kujiona kuwa mmiliki wa eneo nzima la ugatuzi na kuwajibika katika kuliendeleza kwa hali na mali. Uwajibikaji huu unajumuisha uteuzi wa viongozi wenye muono mzuri na ambao utawezesha kuyafikia malengo yao kimaendeleo. Hakika mustakabali na uwepo wa eneo la ugatuzi utakuwa zao la maamuzi ya wanaeneo. Vilevile ufanisi wa maeneo ya ugatuzi utakuwa ni msingi wa ufanisi wa taifa kwa jumla. Asante kwa kusubscribe na kunisikiliza.